Profesa Caroline Nombo, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, asante sana kwa kunikaribisha. Mwalimu Gift Kiando, afisa wetu wa elimu wa mkoa na mwakilishi wa mkuu wa mkoa hapa vile vile, ndugu yetu na rafiki yetu Ruth Zaipuna, mtendaji mkuu wa NMB na mwenyekiti wa NMB Foundation na CEO bora kabisa kwenye mabenki hapa Tanzania, na hakutambuliwa kwa taasisi ya Tanzania, ametambuliwa kimataifa kama the best banking CEO hapa Tanzania, na sio mara ya kwanza kupata accolade kama hiyo. Kwa ni mtu mmoja alivyosema katibu mkuu, wanaitwaga malkia na dada yetu Angela Kauleni, nashukuru sana, tufahamiana leo, naamini tutainteract sana kwa kazi kubwa sana na nzuri mno mnayoifanya, ambaye ni mkurugenzi wa Save the Children, asante sana. Nelson Karumuna, mtendaji mkuu wa NMB Foundation. Dr. Salukele, nadhani sasa ule utani utaisha. Sasa tutakabidhi kazi yetu hapa ya kufanya kusimamia mambo yote hayo, pamoja na Anton Kasore ulioko hapa na DPP, tunakushukuru sana kwa kazi uliofanya. Wakurugenzi wote, viongozi wote mlioko hapa, wadau wote, washiriki wa tukio hili, mabibi na mabwana, habari ya saizi? Kwa kweli ni furaha kubwa sana kupata fursa hii kushirikiana na nyie wote katika swala hili muhimu la kuzindua program ya inaitwa Skills for Entrepreneurship and Employment Development SEED. Na kama alivyosema nadhani Angela, SEED ni abbreviation, lakini vile vile tunaweza tukaichukulia kama mbegu ambayo tunaipanda leo na kwamba itazaa matunda mengi zaidi mbele ya safari. Kwa napenda sana kukushukuru sana ndugu yetu Ruth Zaipuna na Karumuna pamoja na vile vile na dada yetu Angela Kauleni kwa kufanikisha jambo hili kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na kunipa fursa ya kuwa sehemu ya tukio hili muhimu sana. Kama ulivyosema CEO, mazungumzo yetu ya tarehe 18 mwezi wa kwanza 2024 ya ku benki tusaidie, tusaidiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunashughulikia changamoto ya ajira na hasa baada ya vijana kupata ujuzi, leo imezaa matunda. Kwa hiyo siku ile tulipanda mbegu ambayo sasa hivi tunaona matunda yake, na leo tunapanda mbegu nyingine ambayo tunaamini tutaona matunda makubwa sana. Nakushukuru sana CEO Ruth Zaipuna, na sio mara ya kwanza. Kwa mara nyingi tukizungumza, kwa kweli tukitoka, hata kama umesahau, lakini benki inaendelea kufanya jambo hilo na matokeo yake. Kuna zile ukiacha scholarship ambayo mlianzisha, lakini kuna ile mikopo ya elimu ambayo mlituanzishia na mkajaribu kufanya masharti nafuu sana. Kwa vyote vile NMB tumekuwa tukifanya nao kazi vizuri sana. Asante sana NMB. Sasa programu hii muhimu sana inaanza kwa hapa Dar es Salaam tu kwa VETA 2 na chuo cha Folk Development College kimoja. Unaweza kusema ni skeli ndogo. Mimi nafurahi kwamba tunaanza kidogo. Sasa tunataka tujifunze ili wakati wa ku expand, ku scale up tusifanye makosa, kwa sababu tutaki kufanya makosa yakawa ni makosa makubwa sana. Na naamini tunachoanza sasa hivi kikifanya vizuri, kama ulivyosema dadangu Ruth, tunaweza tukavutia watu wengi zaidi wakaja wakaungana na sisi. Tulizungumza mapema kidogo, nilizungumza na ile King's Trust Na najua walinitajia, nilikuwa London, walisema wanafanya kazi na NMB na kwamba hawa ni potential candidate ambao wanaweza kujiunga na sisi kwa ajili ya swala hili. Na hata wanafunzi tunaoanza nao, wanafunzi 200, kuna watu watasema mbona wachache sana. Mimi nafurahi kwamba tunaanza katika scale ambayo tunaweza tukaimanage, tukaitrace, tukajifunza, alafu tukapima matokeo na hivyo kuangalia nini bora zaidi kinaweza kikafanyika kwa kutumia wadau wengine na hata kutumia serikali. Kwa kweli sisi Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, wanafunzi 200 ni a very significant number. Kwa tunashukuruni sana kwenye hilo. Na tunashukuru vile vile kwamba katika programu hii kutakuwa na training of trainers, kuwasaidia wakufunzi wetu kuweza kupata kuongeza ujuzi ambao tutaweza kufundisha. Ni kufundisha ujuzi wa darasani ambao tunafundisha, lakini vile vile masuala ya ujasiriamali ambayo kozi hiyo tayari iko VETA, na tuna mtaala katika mtaala mpya sasa hivi kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne ni lazima mtoto yote asome somo tunalita la biashara, lakini kwa hakika tunafundisha ujasiriamali kuhakikisha kwamba wakimaliza kidato cha nne wawe na mwanga kidogo kwamba ukitaka kuanzisha shughuli zako unafanya nini. Ni jambo ambalo tunaweza kalitake for granted kama unalielewa, lakini ukweli kuna watu wengi hata ukimwambia BRELA ni nini, TIN number ni ya nini, unaendaje benki kuchukua mkopo na vitu kama hivyo, unatunzaje taarifa zako, unashangaa kwamba ujuzi huo haupo, japokuwa watu tayari wanavyo vipaji vya kuzaliwa pengine vya biashara au kwa sababu ya mafunzo waliyopata wanaweza kufanya mambo makubwa. Kwa tunashukuru tena sana kwamba tumeweza kuchanganya mambo haya yote. Kama mnavyofahamu, serikali imehakikisha kwamba sasa tutajenga vyuo hivi, actually vinaitwa VTC, Vocational and Technical Colleges. Sisi tunaita VETA kwa sababu VETA ni mamlaka. VETA ni Vocational Education Training Authority. Yani VETA ni jina la mamlaka inasimamia VTC za serikali. Na vyuo hivi vinatoa mafunzo ya amali. Na amali ni ufundi na ufundi stadi. Ufundi ni technical, ufundi stadi ni vocational. Serikali imeamua, rais wetu actually Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameagiza kila wilaya Tanzania iwe na chuo cha VTC. Bado tuite tu VETA, watu ndio wanaelewa vizuri zaidi. Kwa hakuna hasara. Kiwa na chuo cha VETA. Kwa sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa VETA 64 ili kuhakikisha kwamba kila wilaya Tanzania tayari itakuwa na chuo cha VETA cha ngazi ya wilaya, na kila mkoa utakuwa na VETA ya ngazi ya mkoa. Kwa sasa hivi tunakamilisha ujenzi wa chuo cha VETA kule Songwe ili kuhakikisha, na tutakuwa tumekamilisha katika mikoa yote. Sasa kuwa na vyuo hivi ni jambo moja, kuhakikisha kwamba vyuo hivi kweli vinashughulikia changamoto tulionayo ni jambo jingine. Pamoja na mambo ambayo tunatakiwa tufanye ndani ya VETA kuboresha na kadhalika, matumaini ya watu ni kwamba ukiwa na chuo cha VETA, ukipeleka vijana kwenda kusoma, wakitoka kule utaona mabadiliko sio tu katika uwezo wao, lakini katika maisha yao. Kwa kazi ya ujenzi itakamilika, tunanyanyua matumaini ya Watanzania yanakwenda juu sana. Na yakienda juu sana, tusipokidhi matumaini, yakiporomoka kishindo ni kikubwa zaidi. Kwa kazi iliyo mbele yetu kwa kweli ni kubwa zaidi kwa sababu ya expectations ambazo ziko juu sana. Na changamoto tulizo nazo Tanzania na nchi zote za Sub-Saharan Africa, ukweli ni karibia dunia nzima. Unaweza ukazitafsiri kwa namna tatu, na kama alivyosema rais wetu wakati anazindua sera. La kwanza ni demografia, limeelezwa kidogo hapa. Sisi tuna vijana wengi zaidi na watoto ndio wengi zaidi, wanatoka wazaliwa ni wengi zaidi. Population yetu ukiangalia kwa umri ni pyramid imekaa hivi, huku chini ndio amejaa vichanga vingi, wanakuwa wanakuwa wanakuwa, umri wangu wako wachache, ukienda mbele ndio wanayeyuka, wanasepa. Sasa fursa za ajira zilizopo sasa hivi bado hazitoshi.
Kwa hawa vichanga na vijana wanapozidi kukua, kama fursa hizo zitabaki ni hizo hizo, kwa kweli ni sokomoko. Kwa kuna kazi kubwa ya kukuza uchumi, kuunda fursa za ajira kubwa kadri inavyowezekana ili kuweza kukidhi matarajio ya hawa. Lakini huwezi kusema tu unaunda ajira kama hufanyi watu wako wawe sehemu ya kuunda ajira. Kwamba serikali ndio itaunda ajira, unataka sekta binafsi iunde ajira. Sekta binafsi watu gani? Wageni tu? Unataka na vijana wetu wenyewe waunde ajira. Kwa hiyo tunapokuwa na mafunzo, mitaala tuliyoanza nayo, mageuzi ya elimu na hasa vyuo vyetu hivi vya ufundi na ufundi stadi, tunataka vijana sio tu wawe na ujuzi, lakini wawe ni sehemu ya kuunda ajira. Maana vinginevyo basi tutabaki kusema kwamba tunataka uchumi ukue, uongeze ajira. Nani atakuza uchumi? Wawekezaji watatoka wapi? Wandani. Wandani ni kina nani? Hawa vijana hawezi kuwa wawekezaji? Lazima tuwawezeshe hawa vijana wenyewe wawekezaji. Na unaweza lazima tuvutie wawekezaji kutoka nje kadiri inavyowezekana, lakini kuna faida gani kama hatimaye hatuna wawekezaji kutoka ndani? Kwa changamoto ya kwanza ni hiyo demographic dynamics ya nchi yetu, ambalo ni swala kubwa, lazima tuliangalie. Tusiliangalie kesho, tuliangalie miongo kadhaa ijayo huko mbele. Kama nchi inaweza kabaki na amani, kama kuna wimbi kubwa la vijana wanakuwa wanafika umri wa kutafuta ajira, ajira zenyewe zinazidi kubaki ni zile zile au hazikui kwa kasi ile ile ya ongezeko la idadi ya watu. Changamoto ya pili ni utandawazi. Utandawazi sasa hivi unawezesha mtumiaji, mlaji kupata huduma yake mahali popote duniani kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo kama unataka nguo, zamani hizo zamani walikuwa hawajazaliwa kina Angela hata Zaipuna nadhani, hata kulikuwa na sabuni inaitwa Mbuni ya kufulia, Na ya kuogea sana sana inaitwa Gardenia hapa nchini. Basi huna choice nyingine, zingine zikiingia labda kwa magendo. Leo hii kwa sababu ya makubaliano ya biashara na dunia inavyokwenda, hujazalisha sabuni zako hapa, watanunua sabuni kutoka Kenya, kutoka South Africa, watanunua mahali popote. Zamani hizo unatafuta hata kaniki watu waanze kuvaa. Leo hii hujazalisha, watanunua nguo kutoka Uturuki, watanunua kutoka China, watanunua kutoka Kenya, watanunua kutoka Uganda, mahali popote. Siku hizi kuna zile nguo sijui ndio inaitwa vitenge zile, zinatoka hapa Central Africa zinaingia hapa nchini. Kwa sababu ya utandawazi ni rahisi watu kupata huduma na bidhaa kutoka mahali pengine popote. Lakini maana yake ni nini? Kila tunapoleta vitu kutoka nje, tunapeleka fursa ya ajira nje ya nchi. Ukinunua suti kama hii ukaagiza kutoka Uturuki, Waturuki wamepata ajira, Watanzania hapa ni walaji tu. Na hao vijana wanaoongezeka wanakuwa wengi hapa nchini ambao wanahitaji ajira, tunakuwa tumewauza. Kwa utandawazi wenyewe unatoa fursa na ni changamoto, kwa sababu ni fursa vile vile. Kama sisi tunaweza tukazalisha vijana wanaweza kuzalisha na kwenda kuuza huduma nje. Na nilikutana na kijana mmoja amesoma VETA Moshi pale, anafanya Guinea Conakry kama technician kwenye migodi, na akaniambia alifanya kazi Namibia, amefanya kazi Mauritania, amefanya kazi sasa hivi yuko Guinea Conakry, na ameniambia wako vijana wengine. Kwa kama sisi tukitrain vijana wetu kwa ujuzi unaofaa, utandawazi ni fursa. La hatufanyi hivi, utandawazi ni changamoto. Na la tatu ni teknolojia ambayo inaongezeka kwa kasi kubwa sana. Mabadiliko makubwa sana ya teknolojia na yenyewe ni fursa kubwa sana ya huduma. Sasa hivi unaweza ukakaa nyumbani ukaita Bolt, inakuja nyumbani na kuchukua, ni teknolojia hiyo. Sasa hivi increasingly unaweza ukawa unatibiwa, unaingia kwenye Zoom, daktari yuko India anakuassess, anakusaidia. Teknolojia hiyo. Sasa hivi matumizi ya akili unde, na mimi nimependa sana badala ya akili bandia. Unde manake akili iliyoundwa. Akili unde inasababisha kazi nyingi sana zinaweza zikafanyika kwa namna tofauti. Hiyo nayo ni fursa kubwa.
Inaboresha maisha yetu na inaweza ikawa changamoto kubwa sana. Kuna a lot of dislocation in the labor market and it's going to be, hii teknolojia itatibua. It will cause a lot of disruption in our socio-economic system. Matokeo yake kuna losers and winners. You'll be a winner jinsi ulivyojiandaa, you'll be a loser kama umesubiri tu kwamba uwe ni mtumiaji wa teknolojia zaidi ya kupush. Na huko jana tumezindua scholarship nyingine, lakini leo sitaongea zaidi, tutakuja kumtembelea kaa tena na ndugu yetu the best CEO of banking, tuone cha kufanya. Kwa hiyo kazi kubwa iliyopo sisi ni kuhakikisha kwamba haya matumaini ya watu wetu kuhusu vyuo vinavyojengwa na serikali, watu wanaanza kuona matunda yake. Kwa sasa hivi wanafurahi sana kila ukienda, oh, VETA inajengwa, serikali ya awamu ya sita, kwa kweli Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi, which is very true. Sasa kazi sisi tuliopewa sisi wote, mimi Kasore, katibu mkuu na nini, ni kwamba kazi hiyo ianze kuonyesha matunda na tusichelewe sana. Kwanza lazima tutoe ujuzi ulio bora ambao unaakisi mahitaji ya jamii na tujifunze kwenda huko, na kadri tunavyoweza tuhakikishe kwamba wakihitimu wanaweza kuanzisha maisha. Sasa ili tufanye hivi, kwa kweli tunahitaji sana wadau. NMB tunashukuru sana kwa kuja kuungana na sisi katika suala hili, kwa sababu mnachofanya pamoja na Save the Children mnatusaidia sasa kuhakikisha kwamba training inayokwenda itakuwa nzuri, kwa sababu hamkuangalia tu wale tunaenda kuwafundisha, lakini wale wanaenda kufundisha. Na kwenye hilo na serikali yenyewe inajitahidi. Tuko tayari kuchukua wakufunzi popote duniani waje wafundishe watu wetu, wafanye kazi hiyo. Na nirudie tena, tuko tayari na tutafanya hilo, na kwa kweli tutalifuatilia zaidi Dar es Salaam, kurasimisha ujuzi ulioko mtaani ili hao wajuzi waweze kuja kufundisha vile vile, kwa sababu ujuzi mwingine na wenyewe ni talent. Ujuzi mwingine ni talent, sio kufundishwa tu darasani, kwamba ukatarajia mtu amesoma chuo kikuu unampeleka sasa aende akafundisha useremala VETA au kushona nguo, kwa sababu creative work kama kushona nguo nako kunahitaji a lot of perseverance. Kuna vijana wengi hapa na tushafanya mkutano hapa pamoja na VETA kuunganisha industry na mamlaka hii ya elimu na mafunzo ya ufundi na ufundi stadi. Tumeona wako vijana Tanzania sasa hivi, ukimuita sasa hivi, na nalikuunganisha Anthony, mwambie nipime suti kama hii, kesho asubuhi anakuletea. Mimi ni beneficiary na natumia fursa hiyo. Tunahitaji hao warasimishwe ujuzi wao, tuwatumie vile vile katika kufundisha vijana wetu, kwa sababu kutoa ujuzi ambao haureflect mahitaji huko, hatutasogea popote. Kwa hiyo kama nilivyosema, serikali iko tayari kutafuta wakufunzi mahali popote, hata nje ya nchi, lakini humu ndani ya nchi wapo na wenyewe watanufaika wakifanya kazi na VETA, kwa sababu kwa namna fulani wale wanafunzi watachangia katika uzalishaji kwenye viwanda vyao, watanufaika. Wakati huo huo, VETA itanufaika kwa kupata ujuzi halisi wa watu ambao wanazalisha bidhaa zinazotumika na wateja, na wateja ni wengi, wanashindwa kukidhi hata mahitaji ya wateja wao. Kwa nachowaahidi NMB na Save the Children katika hizo VETA mbili na FDC ambazo mmeamua kuzishika mkono, sisi tutazidi kumulika yale ambayo tumekubali kuyafanya, wizara na VETA, tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri. Swala la kurasimisha tulione linaanza kufanya kazi sasa hivi, na natoa wito kwa watakaonisikiliza wote wenye ujuzi hapa Dar es Salaam waende VETA, onyesha ulichonacho, useremala wako, unazalisha nini, tufanye nao kazi ili hao vijana wanaosaidiwa sasa wakiweza kusoma vizuri, wakitoka wanaweza wakafanya kazi kwenye makampuni yaliyopo sasa hivi, lakini vinginevyo kwa sababu wanafundishwa ujasiriamali wataanzisha bidhaa. Na tusipofanya hivyo, ndugu zangu, ndio hivyo, we have a very rapidly growing middle class in our country. Unfortunately, it externalizes its consumption mostly. Yaani unavyozidi kuwa na middle class hapa nchini, wananunua suti kutoka nje, saa kutoka nje, tai kutoka nje, viatu kutoka nje, socks kutoka nje, mic kutoka nje, podium kutoka nje.
And then you have a growing rank of unemployed youth in urban centers. Hii disconnection ni security risk kwenye nchi yetu. Kwa hizi VETA lazima zisaidie kutatua hilo. Tuanze kuzalisha bidhaa ambazo hii middle class ikitaka kununua inarudi hapa hapa nyumbani. Badala ya kwenda kununua sijui furniture kutoka Malaysia, zinunuliwe hapa hapa tu. Nenda Keko pale, furniture ziko top class, ukimuuliza mtu akwambie imetoka VETA. Mimi nimesoma VETA, nimezalisha kitu kama hiki. Very quickly to transform ushoni garments na vitu. Tuanze kuona haraka maduka ya nguo hapa yanazalisha nguo zinauzwa Rwanda, Burundi, Kenya, Ethiopia. Badala ya sasa hivi tunaleta suti kama hizi kutoka Uturuki, kutoka China, kutoka India. So mimi nachoona hii seed, hii mbegu ambayo ina leo kwa kweli ina matumaini makubwa. Narudia kusema tena, sisi tutamulika zaidi ahadi zetu wenyewe kwamba mnachokifanya NMB na Save the Children iwe ni chagizo vile vile ya sisi kutekeleza yale ambayo tunataka kuyafanya. Industrial links, kurasimisha ujuzi uliopo na kuutumia kwa vijana wetu kusoma VETA na kufanya kazi kwenye hao watu. Wao wapate nguvu kazi, wasaidie kuzalisha zaidi, vijana wetu wapate ujuzi, practical skills, wakihitimu, wakishikwa sana NMB na Save the Children, wenyewe watasonga mbele. Wakati tunafikiria hata kuleta wakufunzi kutoka nje, tutumie walioko ndani hapa. Hiyo ni ahadi yetu kwenu NMB na Save the Children. Tutalisimamia hilo, tutalitekeleza. Na mimi nimebadilisha ratiba yangu kesho. Hizo VETA mbili naenda kuziona na FDC. Na tutaendelea kuzifuatilia kwa karibu sana, kwa sababu tusipoweza kufanikisha jambo hili hatutotarajia kuvutia wengine kuja kuungana na sisi kama mlivyofanya, ili kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi 200 sasa hizi VETA zote kila wilaya tunaanza kweli kuzalisha vijana wafanye kazi, tuunde ajira kwa vijana wetu, na si ajira ya ndani tu, tutumie utandawazi twende tukauze vitu nje, kwa sababu gharama ya nguvu kazi mahali kama Uturuki ni kubwa kuliko hapa. Ukiweza kwa train wakatengeneza suti vizuri na kutumia teknolojia vizuri, tuna reverse, sisi tutakuwa tuna export kwao, au vipi jamani? Nachoweza kusema tena ni heko NMB na heko Save the Children. Nawashukuru sana wote walioshiriki katika kufanikisha maandalizi ya programu hii. Na baada ya kusema hayo sasa na tuizindue. Asanteni sana kunisikiliza.